Ni majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa ni Mafinga, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Unaweza ukajiuliza kuna nini? Ni mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi CCM unaolenga kubidhaisha sera za chama hiki, na mgeni rasmi hapa ni katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi Taifa, ndugu CPA Amos Makalla. Mambo yalianza hivi.
Mama Samia winome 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 mwanzi ngongono.
Winome, winome, winome.
Uchumi wetu unategemea msitu. Kwa hiyo vijana wakitoka msituni, mwingine anataka kwenda kupata makongoro, mwingine anataka kwenda kupata miamala ya kipesa. Huyu nginambi kuhusu hata hela. Yote ni maisha jamani, si ndio? Mama Samia oye!
Vimepata maji, wengine wanakunywa, wengine wako mwishoni. Hivi jamani, tukisema kwamba ni zaidi ya iliyofanyika kuanzia uhuru nakosea?
Chama cha siasa kinatambulika kwa sera. Chadema inajulikana kwa kile inachopinga, sio inachosimamia.
Mheshimiwa, tunajitahidi kuhakikisha kwamba dhana ile ya anayoitamani kuiona Mheshimiwa Rais kwa kuleta miundombinu, sisi tunaikamilisha kwa kutoa huduma bora kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata haki, lakini wanapata huduma iliyo bora ya kila eneo.
Ng'ara CPA Makalla ng'ara. Amjambo.
Baada ya kutengeneza njia na kuyanyosha mapito haya, CPA Amos Makalla pamoja na mambo mengine alisema chama chake kipo tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu na kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao hawajajipanga, hivyo wanaogopa kuingiza timu uwanjani. CPA Amos Makalla, karibu.
Hakuna kupita bila kupingwa. Ile sijui nimepita mimi bila kupigiwa kura, utapigiwa kura, hamna kupita bila kupingwa. Lakini jambo la pili, uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi. Hapana, uchaguzi utasimamiwa na maafisa andamizi wa umma. Nasikitika, anayesema na kubeza ni mwanasheria. Unasikia tumechoka mambo ya wakurugenzi kusimamia. Nani kakwambia wakurugenzi watasimamia? Tumechoka kupita bila kupingwa. Nani kakwambia kutakuwa na kupita bila kupingwa? Kwa hiyo wasiwapotoshe. Dr. Samia Suluhu Hassan amesikia kilio hicho, akaunda kikosi kazi, imepelekwa bungeni, bunge letu limefanya kazi, tumepata sheria, na ndio maana tunasema tuko tayari kwa uchaguzi. CCM oye! Tume sio huru, hatuitaki. Hajajua hata kama ni tume huru ya taifa ya uchaguzi. Unamsikia tume, tunataka tume huru. Kwa hiyo katika hiyo tume huru kuna mambo na yaliyowekwa. La kwanza, namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo huru. Zamani rais alikuwa anateua. Sasa hivi kupata wajumbe wa tume huru inabidi waombe. Kutakuwa na kamati ya usaili. Kamati hiyo itaongozwa na jaji mkuu akisaidiwa na jaji wa Zanzibar, katibu mtendaji, katibu wa tume ya mahakama. Kamati ya usaili, watu wataomba kwa sifa. Baada ya hapo mapendekezo yatapelekwa. Yakishapelekwa ndio uteuzi unafanyika. Lakini katika hiyo hiyo sheria, zamani ilikuwa una uwezo wa kumtoa tu mjumbe. Hakuna. Kuna mchakato wake wa kumtoa mjumbe kupitia ile kamati. Kwa hiyo tume ile itakuwa huru, haiingiliwi na itafanya mambo yake.
Tunawaahidi tutakuja na ilani nzuri itakayokonga nyoyo za Watanzania. Tutakuja na ilani ambayo itawasaidia kupeleka mbele taifa letu, kufanya miradi mingi ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Naamini ilani itakapotangazwa na Chama cha Mapinduzi itakuwa na mvuto, itakwenda kujibu changamoto mbalimbali, na hiyo ndio ilani yetu. Tumeanza na kauli mbiu kazi na utu, tunasonga. Kazi na utu, tunasonga. Kwa vijana wa Chadema, akina mama wa Chadema na watu wengine wote wenye ndoto, vyama viko vingi, nendeni huko mkatimize ndoto zenu. Kwa sababu mmefungwa katika kugombea katika chama hiki. Kwa mimi niwaombe, sisi tumejipanga, na nitumie nafasi hii kuwapongeza Watanzania na nyie Wanairinga kwa kujitokeza kwa wingi kwenda kuboresha daftari la wapiga kura. Maana ukisikia mtu anajiandalia kitanzi ni hawa Chadema. Bosi wao alisema hakuna kujiandikisha. Alipoambiwa bwana ni haki yake, iweje? Kwa hiyo wamepunguza kura zao we. Watakaposhtuka, tunataka kugombea, hata kujiandikisha msije mkaanza kutupigia kelele huko, tumeshindwa, hamkujiandikisha. Na kwa sababu Lissu hata ile serikali za mitaa hakujiandikisha na kupiga kura. Kwa hiyo leo mkianza hapa, tumekaa tumetafakari, tunaona tuingie kwenye uchaguzi, mkishindwa msilalamike. Watu wenu mliwaambia wasijiandikishe, sisi tumehamasisha, wamejiandikisha. Tunategemea ushindi wa kishindo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Tunawaahidi kwamba Chama cha Mapinduzi kama chama kiongozi tutahakikisha kabla, wakati na baada ya uchaguzi nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu.